Jacaranda, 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 miaka 6, miaka 6, miaka 6, miaka 6, jacaranda, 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 miaka 6. Kipato, unasi, uoe, uee, uhuru, ehe, uhuru, una mke, watoto, ehe, connection, ehe, funguka, ehe, ehe, ehe. Haya. Wekeni mikono juu sasa. Hili ni zoezi maalum hili. Mnanifuata? Fanya hivi. Sawa? Haya, fanya hivi. Shika kiuno chako. Haya, tunaenda kama mimi ni stretch. Sasa tutajua viuno vigumu hapa sasa. Haya, fanya hivi mkono. Haya. Wa kushoto, huko hivi, Haya, chukua mkono wako wa kulia huu, kunja ngumi. Kunja ngumi nzuri kama yangu hii. Kunja ngumi nzuri. Haya, fanya hivi, hivi. Kaduara. Kaduara. Haya, kaduara, umeona kaduara? Fanya hivi kaduara. Haya. Sasa haya kaduara haka unatakiwa ukachukue haya kaduara, sawa? Ukachukue haya kaduara, ukaweke kwenye kidevu. Maana hii inamaanisha kwamba hivi watu huwa wanafanya unachokifanya, watu hawafanyi unachokisema. Hii ndio maana hii somo la leo. Umeipata? Ndio maana yake. Kwa kama wewe nimesema kwenye kidevu, hapo wewe umeweka kwenye shavu, maana yake ni kwamba hiyo ni lesson. Kama wewe huwa unawaambia watoto wako hivi, mwanangu msinywe pombe, hapo unakunywa pombe, ni kwa ajili ya watu wazima. Mwanao mawazo yake atakuwa mimi nyinyi nilikuwa nyinyi pombe, ndio mawazo yake. Maana yake ukitaka kufanikiwa katika maisha yako inabidi useme unachokifanya na ufanye unachokisema. Halo, hilo ndio somo la leo nililofundisha hapo jamani. Kaeni chini tupige makofi.